Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, siku ya Kiyama Allah kumhukumu mja kwa kila alichokifanya ni jambo tunalolitarajia na ni jambo la kawaida, na kila mmoja atavuna alichokipanda. Wajazau sayiatin sayiatun mithluha wala yujza alladhina amilu sua illa ma kanu ya'malun, hawatalipwa waliofanya mabaya isipokuwa yale walioyafanya, na aliyefanya mazuri haiwi malipo ya mazuri isipokuwa ni mazuri zaidi. Hal jazau lihsani illa lihsan. Siku ya Kiyama aliyefanya mabaya hatajuta akipewa mabaya yake kumshinda yule ambaye kwamba hajafanya mabaya lakini atabandikizwa mabaya ya mwingine. Nieleweni vizuri, siku ya Kiyama mtu atakayelipwa kulingana na mabaya yake hatajuta kumshinda yule ambaye kwamba hajafanya mabaya lakini atalipwa kwa ubaya. Namaanisha nini? Namaanisha kuna watu alhamdulillah hapa duniani wamejihifadhi hawajazini, lakini siku ya Kiyama wataingizwa motoni kwa dhambi la uzinifu. Kuna watu wamejihifadhi hapa duniani wao hawajalewa, lakini siku ya Kiyama wataingizwa motoni kwa kulewa. Kuna watu ambao kwamba hawajaua, lakini siku ya Kiyama wataingizwa motoni kwa madai ya wao kuua. Hali kadhalika kuna watu ambao kwamba hawajatoa zaka, lakini siku ya Kiyama watahukumiwa waingie peponi kwa kutoa zaka. Na kuna watu hawajawahi kuhiji, lakini siku ya Kiyama wataambiwa waingie peponi kwa sababu ya jema la kuhiji. Kuna watu labda hawajawahi kufunga, lakini siku ya Kiyama wataingizwa peponi kwa jambo zuri la kufunga. Swali la kujiuliza, hawa mabaya hawajayafanya, lakini wataingizwa motoni kwa mabaya ambao kwamba bado hawajayafanya. Na hawa mazuri hawajayafanya, lakini wataingizwa peponi kwa mazuri ambao kwamba wao hawajafanya. Ni lipi limepelekea hali hiyo? Ni kitu kimoja tu. Pale wewe utakapokuwa dhalim, basi fahamu ibada unayoifanya itaenda kwa yule ambao kwamba hajafanya. Pale wewe unakuwa dhalim, fahamu ya kuwa uzinifu ambao kwamba haufanyi utabebeshwa wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali, mwamjua ni nani aliyefilisika? Akasema masahaba, almuflisu fina man laysa lahu dirhamun wala dinar. Kwa lugha yetu, aliyefilisika ni mtu asiyekuwa na noti wala coins, yani hana pesa kubwa wala pesa ndogo, hoe hae, hana peni wala shilingi. Lakini Mtume akasema la, huyu hajafilisika. Aliyefilisika ni huyu atakayekuja siku ya Kiyama yuko na swala, yuko na zaka, yuko na hija, yuko na ibada aina zote, lakini amekuja amemdhulumu yule kwa kumtusi, amemdhulumu yule kwa kumsingizia, amemdhulumu yule kwa kumpokonya mali yake, amemdhulumu yule kwa kumuua na kuimwaga damu yake. Ichukuliwe mazuri yake walipo wale ambao kwamba wamedhulumiwa, na mazuri yake yakimalizika yachukuliwe maovu ya wale waliodhulumiwa, ubandikizwe wewe ambao kwamba hujazini, lakini utapewa madhambi ya mzinifu. Hujaua, utapewa madhambi ya muuaji. Hujalewa, utapewa madhambi ya mlevi. Waislamu, kweli kuna mtu atajuta zaidi ya huyu? Iblisi akihukumiwa ingie motoni hawezi juta zaidi ya huyu, kwa sababu yeye alifanya maovu ndo akahukumiwa ingie motoni. Ubay ibn Khalaf, Abu Jahl, Abu Lahab, wote hao wakihukumiwa ingie motoni wajua tulifanya mabaya.
Lakini masikitiko ni kwa mtu anayekesha na kuhangaika kufanya ibada za kila njia, lakini yeye yuwadhulumu watu. Mwajua kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa kuna mama mmoja ilikuwa akiswali, kanat tasumu an-nahara wa taqumu al-laila, alikuwa mchana anafunga na usiku anainuka anafanya mazuri yote, lakinaha kanat tuudhi jiranaha, lakini hakuwa isipokuwa alikuwa akimuudhi jirani wake. Hapa haijatajwa jirani ni Muislamu ama si Muislamu, imetajwa tu akimuudhi jirani wake. Jirani ni yoyote maadamu ni jirani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnar, huyo mwanamke mliomsifu na ibada zote hizo ameingizwa motoni kwa sababu ya kumdhulumu jirani wake. Mwasemaje sahi? Tuko katika zama ambapo kwamba dhalimu yojiona jabari, dhalimu yojiona shujaa, dhalimu yojiona mjanja. Si ajabu kudhulumiwa na mtu ambao kwamba si wako, lakini maajabu ni kuwa tuko wakati baba anamdhulumu mtoto wake, tuko wakati mtoto yuwadhulumu wazazi wake, tuko wakati mtu yuamuua ndugu yake, tuko wakati tajiri yuamnyanyasa mfanyikazi wake, tuko wakati kila mmoja yuangalia vipi atamdhulumu aliyokuwa chini yake. Kiongozi yuwadhulumu raia wake na raia wanamdhulumu kiongozi wao. Hii ni uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani, haiwezekani Allah tupatie viongozi dhalimu isipokuwa mwanzo sisi ni madhalimu, kwa sababu Allah amesema katika Qur'an, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, na hivyo hivyo tunaupatia uongozi baadhi ya madhalimu kwa baadhi yao kwa yale wanaoyafanya. Bimaana tukiwa sisi ni madhalimu, bishara lazima viongozi wetu wawe madhalimu. Tukiwa sisi ni waovu, ni lazima viongozi wetu wawe waovu. Fa a'malukum ummalukum wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum, matendo yenu ndio itawajulisha vipi walivyo viongozi wenu, na vile mtakavyokuwa ndivyo atakavyokuwa kiongozi wenu. Ayuha al-ikhwatu al-fudala, inna adh-dhulma dhanbun 'adhimun wa ithmun marta'uhu wakhimun, huwa sababu al-fasadi wal-fitani wal-bala'i wal-iqabi wal-mihan. الظلم منبع الرذائل والموبقات ومصدر الشرور والسيئات. متى فشى في أمة أذن الله بأفولها، ومتى شاع في بلدة حصلت أسباب زوالها، وانعقدت دوافع سفولها، فبه تفسد البلدان والديار وتدمر الأوطان والأمصار، وبه ينزل غضب الجبار. Enyi waja wa Allah, dhulma ni dhambi zito na kubwa sana, na dhambi la dhulma ni ovu mbaya na matunda yake ni machungu sana. Dhulma ni sababu ya kupatikana ufisadi na fitina katika ardhi. Angalieni ufisadi ulivyoenea. Kwa nini ufisadi umeenea? Kwa sababu kila mmoja hajapata haki yake, na pale watu walipokosa haki zao, ndo hii ikawa ni ishara tosha ya kuonesha watu wadhulumiana. Mke amekosa haki yake kwa mume wake, na mume amekosa haki yake kwa mke wake. Watoto wamekosa haki zao kwa wazazi wao, na wazazi wamekosa haki zao kwa watoto wao. Viongozi wamekosa haki zao kwa raia wao, na raia wamekosa haki zao kwa viongozi wao. Matajiri wamekosa haki zao kwa wafanyakazi wao, na wafanyikazi wamekosa haki zao kwa matajiri wao. Kila mmoja ukitaka haki yako, kimbilia kumfikishia mwingine haki yake, ndo wewe utapata haki yako, kwa sababu kile unachofanya ndicho utakachofanyiwa. Ikipatikana dhulma katika ardhi, Allah tabaraka wa taala yuiangamiza ile ardhi, na njia ya Allah kuiangamiza ardhi na kuiangamiza kijiji na miji ni njia nyingi sana, hata kujalia ukame, kujalia maisha yawe magumu.
Hii pia huenda ikawa ni sababu na ishara ya maangamivu ya Allah kwa umma wake. Allah amesema katika Qur'an, wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na hiyo miji tumeiangamiza baada ya wao kufanya dhulma, na tumejalia kuangamia kwao kuwe na mau'id na wakati na muda maalum aliopanga Allah tabaraka wa taala. Laqad nazalat bihim alfawaji' wa hallat bihim almawaji' famahma balaghat quwwatu adh-dhalum wa dha'fu almadhlum fa inna adh-dhalima maqhurun makhdhul musaffadun maghlul wa aqrabu al-ashya' sar'ata adh-dhalum wa anfadhu as-siham da'watu al-madhlum yarfa'uha al-hayyu al-qayyum fawqa anani al-ghuyum. Anasema imewateremkia watu maangamivu na imewateremkia watu kitu kinachowaumiza zaidi kwa dhulma wanavyofanya. Vovote itakapofikia mtu ambao kwamba ni mwenye kudhulumu na vovote atakavyokuwa mwenye kudhulumiwa, basi tufahamu ya kuwa anayedhulumu lazima kuna siku atachukuliwa hukumu yake. Tufahamu anayedhulumu kuna siku atafungwa atupwe ndani ya moto. Tufahamu ya kuwa kitu kilichokuwa karibu zaidi na mtu ni kuangamia kwa yule ambaye kwamba ni dhalimu. Tufahamu ya kuwa mshale pekee ambao kwamba hamkosi mwenye kukusudiwa ni mshale wa maombi ya yule ambaye kwamba anadhulumiwa. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao kamwe hayawezi kurudishwa. Fahamu ya kuwa Allah hajakujalia wewe uwe tajiri ili umdhulumu maskini, hajakujalia wewe uwe na nguvu ili umdhulumu dhaifu, hajakujalia wewe uwe mume ili umdhulumu mke, hajakujalia haya yote, bali ametujalia tuwe kwa hali tofauti sisi, kwa sababu kila mmoja yuko na haja na mwenzake na kila mmoja anahitajika amnufaishe mwenzake. Wallahi, matajiri wako na haja na maskini na maskini wako na haja na matajiri. Iwapo wafanyikazi watagoma, je, wewe utajiri utaingia mwenyewe chooni ujisafishie choo? La, utambembeleza yule aliyogoma aje kusafishie choo ulichokichafua wewe mwenyewe na kinyesi chako. Sasa ni lazima kila mmoja amhurumie mwenzake na kila mmoja amheshimu mwenzake na kumthamini. Watu watatu dawa yao hairudishwi. Miongoni mwa watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa da'watul madhlumi tuhtamalu ala alghamami, wa da'watul madhlumi tuhmalu ala alghamami, na maombi ya yule anayedhulumiwa maombi yake yanabebwa kupelekwa juu katika mbingu, juu mbinguni. Watuftahu laha abwabu samawati, yale maombi mtu anapoomba basi inafunguliwa milango ya mbingu, maombi yapita direct kwenda kwa yule ambaye kwamba yuombwa, naye ni Allah tabaraka wa taala. Na huyu ndiye mtetezi wa wanyonge na madhalimu wanaodhulumiwa. Wayaqulu rabbu, Allah tabaraka wa taala anasema wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin, na hapa Allah anaapa kwa nguvu zake na utukufu wake, haya maombi ya huyo aliyedhulumiwa nitamletea nusra hata kama ni baada ya muda. Tufahamu ya kuwa wewe unayedhulumiwa, huenda sahi wadhulumiwa waomba na bado wamuona yule anayekudhulumu mambo yake yaendelea, bado wamuona anazidi kutajirika, bado wamuona anazidi kupanda juu zaidi. Lakini fahamu, aliyokuwa juu sana akianguka hakuna matarajio ya yeye kupona, bali yeye ni kuangamia. Na huu muda Allah amempatia, hajampatia kwa kuwa ameghafilika. Muda aliopanga Allah lazima atakuwa mtetezi wako, ni lazima atakurudishia haki yako wewe, na wewe uje siku moja ufarijike. Silaha pekee ya mtu anayedhulumiwa ni pale atainusha mikono yake na amwombe Mola wake, na Mola wake bila shaka atakuwa ni yeye mwenye kumnusuru. Kuna jamaa mmoja maskini dhaifu, hajiwezi, yuatembea, kutembea kwake akaingia kwa matope, bahati mbaya akitembea vile, jamaa yuatembea na mke wake, Rasha rasha chache zikamingia mke katika nguo, na hapo ndipo mke akashtaki kwa habibu wake, kwa kipenzi chake, fulani amenichafua mimi. Sasa hapo ndio huwa wanaume wataka kuonesha ushujaa wao mbele ya vipenzi vyao kwamba mimi nakufaa mimi, lakini ushujaa wao wadhihirika mbele ya wanyonge, si watu kama wao. Hapo ndipo akaja yule jamaa, na pasi na kujua kwamba huyu ni bahati mbaya hivyo, manake ilikuwa yotaka kama kuteleza, kuanguka, kujizuia, ndo matope yakaruka. Alimpiga vibao kwa sababu amemchafua mpenzi wake. Na hapo ndipo yule mtu akawa anaongea maneno, lakini wale huyu bwana na mke wake hawasikii huyu asema nini. Wakaenda zao hadi kufika nyumbani, guu mosi guu pili, mume na mke wakiingia ndani, mara mume ameteguka, ameanguka, amekuwa ni maiti, yani amekufa moja kwa moja. Yule mke akakumbuka ile kadhia nyuma iliyotokea, na akagundua na kusema ya kuwa yule kuna maneno ameongea yaonesha ni maneno ya kichawi, si mtu mzuri, labda amemfanyia mume wangu uchawi akafa moja kwa moja, haiwezekani. Na hapo ndipo akachukua mashtaka kupeleka kwa kadhi kwamba mume wake ameuliwa kiuchawi. Kadhi ikabidi amuite yule maskini na kusikia kesi. Huyu binti amesema kwamba wewe baada ya kupigwa vibao kwa kumchafua kuna maneno umesema. Je, tuambie ni maneno gani ambayo kwamba umesema? Akasema maneno nimesema ni kuwa Allahumma qad araitani quwwatuhu alayya faarini quwwataka alayhi. Ewe Mola wangu, umenionyesha nguvu zake huyu mja wako kwangu, nimejua ana kiasi gani cha nguvu, na kuomba saa hii ni wakati wako nionyeshe nguvu zake kwake, nguvu zako kwake ziko kiasi gani. Mimi nishajua nguvu za huyu kwa kunidhulumu kwake, sasa naomba na wewe unionyeshe nguvu zako kwake, nijue uadilifu wako na kutetea haki yangu. Kadhi moja kwa moja akamwambia yule mtu, innaki ishtakaitihi ila habibak ila habibiki fashtakakum ila habibihi, wewe umemshtaki huyu kwa mpenzi wako na yeye akawashtaki nyinyi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo ulipomshtaki yeye kwa mpenzi wako alipata vibao, na aliposhtaki yeye kwa mpenzi wake ndipo mume wako ameweza kufariki. Dua ndo silaha pekee ya yule anayedhulumiwa, na usidhanie ya kuwa lazima ukiomba dua sasa hivi utajibiwa. La, utajibiwa kwa wakati aliopanga Mungu, lakini wewe usikate tamaa, jua bila shaka utajibiwa. Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa akidhulumiwa na watu wake mpaka mwisho yaambiwa tengeza safina, wasna'i alfulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, tengeza boti wala usiniongeleshe wale waliodhulumu na kudhulumu wewe, usinieleze, tengeza boti. Hawa watu wanamdhulumu Nuh. Nuh alipoinusha mikono akasema, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Moja kwa moja Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza hawa wote madhalimu kwa dua iliyoombwa na Nuh alayhi salatu wassalam. Firaun amewadhulumu watu wa Musa sana, mpaka mwisho Musa na Harun wakainusha mikono yao wakasema, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zina wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Moja kwa moja Allah hakuchelewesha, alisema qala qad ujibat da'watukuma wastaqima wala tattabi'ani sabila almujrimin. Qad ujibat da'watakuma, imeshajibiwa maombi yenu, na Firaun akaangamizwa. Wajawazna bibani Israila albahra faatba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu algharaq Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin. Musa na Harun walipoomba dua, maangamivu moja kwa moja hayakuchelewa, yakaja na wakaangamizwa wale waliodhulumiwa. Kwa hiyo wewe dhalim, haujui habari hizi ama unashaka na habari hizi mpaka uendelee kudhulumu? Haujui ya kuwa Firaun, Haman, Qarun, Ubay ibn Khalaf wamedhulumu na Allah amewaangamiza hapa duniani? Ikiwa wajua, pata mazingatio kwa waliokutangulia, na ikiwa bado wafanya ujeuri, tambua ya kuwa wewe utakuwa mazingatio kwa wale wanaokuiga. Wahdhar min almadhlumi sahman saiba wa'lam bi anna du'aahu la yuhjabu. Ogopea, ogopa yule unayemdhulumu, atakurushia mshale usiokosa yoyote anayedhulumu. Najua ya kuwa dua ya yule anayedhulumiwa hairudishwi moja kwa moja na kubaliwa. Bal sikieni vizuri zaidi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ittaqu da'wata almadhlum wa in kana kafira fa innahu laysa dunaha hijab. Ogopeni dua ya yoyote anayedhulumiwa, ili watu wasielewe kwamba ni dua ya Muislamu tu yajibiwa. Mtume akasema walau kana kafiran fajira, hata kama anayedhulumiwa ni kafiri, ni muovu, ogopa. Hapa ndipo tunawaambia vijana, zingatieni, msidhanie wale ambao kwamba si Waislamu mnawashika vichochoroni mkiwaibia, mkadhania ya kuwa hakuna Mungu wa kuwatetea. Leo utampata mtu yuko na maradhi ya sampuli, yuenda kupimwa, yuambiwa hatujui maradhi yako ni nini. La, maradhi yako wewe ulipokuwa na nguvu ilikuwa ukidhulumu, na yule uliokuwa ukimdhulumu ilikuwa akiomba Mungu, na Allah tabaraka wa taala ameitikia maombi yao. Ndo maana leo uko na maradhi na waenda kila nchi kutibiwa na maradhi yako hayagunduliki tatizo ni nini. Rudi waombe msamaha wale uliowadhulumu, ili wewe na wewe uweze kunusurika. Waombe msamaha uliowadhulumu ili na wewe uweze kunusurika. Yoyote atakayedhulumiwa atambue ya kuwa hakuna atakayemtetea isipokuwa Allah. Basi fahamu ya kuwa ni lazima Allah atakuwa mtetezi wake hata kama si Muislamu. Na pale mtu atakapoinusha mikono yake akuombee kwa Mola wake, tambua ya kuwa amechukua faili kwa kadhi ambao kwamba ni wa duniani, kumpelekea kadhi ambao kwamba yuko juu ya mbingu ya saba, kumwambia faili yangu ndo hili na wewe ndo mtetezi. Kadhi wa duniani atataka shahidi ili akuhukumu, lakini kadhi wa mbinguni yeye ndo shahidi kwa hukumu atakaokutolea. Kadhi wa duniani atakuhukumu na wengine ndo atakuadhibu, lakini kadhi wa mbinguni yeye ndo hakimu, yeye ndo shahidi, yeye ndo mwenye kukuadhibu, yeye ndo ametawala kwa kila kitu. Honga viongozi wote hapa, uthibitishe ardhi ni yako kwa sababu una pesa nyingi. Lakini swali ni je, pia huyo yuko mbinguni utamuhonga kama wale wako ardhini unavyowahonga? Allah tabaraka wa taala, dhulumu utakavyodhulumu hata kama ni miaka 20 iliyopita, elewa ya kuwa wewe uliodhulumu huenda ukasahau, lakini yule atakayekuhukumu hawezi sahau. La yadhillu rabbi wala yansa, Allah sahau. Ni sahihi tukimbilie kujitakasa kwa dhulma ambao kwamba tunazifanya sisi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ala la'natullahi ala dhalimin, laana ya Allah iko kwa wale ambao kwamba wamedhulumu. Wanaqulu lilladhina dhalamu dhuqu adhaban nari allati kuntum biha tukadhibun, na tutawaambia wale waliodhulumu, onjeni adhabu ya moto ambao kwamba mlikuwa mkiukadhibisha siku ya Kiyama. Ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, madhalimu hawana wenye kuwahami. Dhulumu hapo mtafute wakili atakaye kukuhami, lakini siku hiyo hakuna mwenye kukuhami. Wala shafi'in yuta, wala hakuna atakayekuombea msamaha atatiiwa na kusikilizwa wewe usamehewe. La, kuna jamaa mmoja Shekhe miongoni mwa mashekhe yofanya kazi hospitali kule Saudia, asema nimpatwa na jambo lililonishtua sana. Amekuja mtu ana matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo, kuna mshipa fulani haupitishi damu vizuri, umefinyika. Na tatizo hili ni la kawaida, yani twalifanya operation wafanyiwa within 2 hours na mtu within 1 week moyo wake warudi sawa na anakuwa mzima. Basi mtu huyu tukamfanyia operation ili tuweze kumrekebisha ule mshipa. Walillahi alhamdu, operation ikamalizika vizuri. Lakini baada ya wiki moja tukimpima tukapata figo zake hazifanyi kazi. Figo zote mbili ghafla bimvu. Mwanzo tukimpima kabla operation kila kitu chake kiko sawa isipokuwa moyo, mshipa tu. Lakini baada ya kuwa moyo ushafanywa operation, kwa wiki moja figo zote zimfeli. Akawekewa mashini za figo, maana figo yafanya kusafisha maji na kushughulika mambo mingi katika mwili. Mara baada ya muda mchache maini, ini limefeli. Subhanallah, mbona mambo haya yafuatana hivi? Na huyu ana maradhi ya kuweza kufuatana matatizo haya. Akawekewa mashini ya pili ambayo kwamba itafanya kazi ya ini. Mara baada ya muda imepatikana lungs zake, mapafu yake yote mawili yamefeli. Ikabidi awekewe tena mashini nyingine. Hawezi pumua vizuri, ikabidi atobolewe sehemu ya koo, atiwe pipe kwa koo. Hawezi fanya chochote, mwili wote umegeuka kuwa rangi ya yellow, rangi ya manjano. Hafanyi chochote mpaka sauti yake, mshipa wa kupitiza sauti pia ikawa umezibika, hawezi ongea. Tukamtibu, ikachukua muda, ikasongea muda, mara kidogo sauti yake ikaanza kurudi. Baada ya muda akamwambia daktari, naomba chukua simu yangu, angalia namba ya mtu fulani, mpigie, mwambie aje. Daktari asema, nilitarajia huyo ninayempigia ni mtoto wake, au ninayempigia ni ndugu yake au ammi yake au yoyote katika familia. Nikampigia na sikutaka kumtia uoga, nikamwambia mtu fulani fulani yuendelea vizuri, tushukuru Allah, na yuwaomba uje hospitali. Yule mtu ameshtuka, nani huyo ananipigia simu yasema nije hospitali? Mimi ni daktari hospitali fulani, naomba uje, yukuhitajia uje. Akasema la, yani mtu huyo mpaka saa hii yuko mzima, namuomba Allah muangamize kabla mimi sijakuja kumuona. Akaanza kumbembeleza, samehe, waliafu hatta yati Allahu biamri fa'fu wasfahu ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum. Akamwambia, hujui alichonifanya huyo, ungejua ungeniunga mkono mimi nimuombe dua. Kila siku saini miaka 3 mimi na watoto wangu tutamwombea dua hii, Allah tabaraka wa taala usimfishe huyo mtu mpaka viungo vyake vyote uvimalize aliyekuwa yuko hai. Hiyo ndo dua kila siku. Usiku toamka na watoto wangu tomuombea dua hiyo, ndio yoombea. Kwa nini? Amekufanyaje? Mbona umwombea dua ya hatari? Akasema la, huyo hakunidhulumu, lakini amemsaidia mwenye kunidhulumu aweze kunidhulumu. Nimekuwa na ardhi yangu, akaja jamaa akadai ile ardhi ni yake, akanipokonya. Tukaenda mahakamani, akathibitisha ardhi ni yake, na akadai ya kuwa ameinunua kwangu na mimi nimemuuzia. Lakini huyo aliolala hapo hospitali akaja yeye ndo shahidi, yasema ya kuwa alishuhudia wakati mimi nilipopewa pesa ya kuuza hiyo ardhi. Wallahi simjui anayenunua ardhi, wala sikuwa namjua huyo anayetoka ushahidi, lakini kuanzia siku hiyo nilisema huyo aliyonipokonya ardhi nimemsamehe, lakini huyo aliyotoka ushahidi kwamba mimi nimepewa pesa ya ardhi sitamsamehe. Tumebakia miaka 3 tunamwombea Mungu. Sasa ilikuwa yotaka aje amwombe msamaha, hali yake iko sawa. Wallahi leo utamnyanyasa mtu dhaifu, umdhulumu, lakini kuna siku wewe dhalimu utataka kupiga magoti na kuramba nyayo zake ili akutoe kwa matatizo ambayo kwamba huyu dhaifu itakuwa ni sababu ya wewe kuyaingia baada ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. An Abi Dharr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Raa shataini tantatihan, Mtume ameona mbuzi wawili wanagongana kwa pembe, yani wanapigana. Mtume akamuuliza Abu Dharr, hal tadri fima tantatihan, ewe Abu Dharr, wajua hawa mbuzi wawili kwa nini wanapigana kwa pembe? Abu Dharr akasema la, mimi sijui. Mtume akasema lakini Allah yadri, lakini Allah yajua kwa nini hawa wapigana kwa pembe. Wasayuqdhi bainahuma yawm alqiyama, na Allah atawahukumu hawa wanyama baina yao siku ya Kiyama. Wallahi siku hiyo ndo dhalimu atatamani laiti angekuwa mnyama, kwa sababu baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewafufua wanyama akampatia yule aliyodhulumiwa haki yake na yule aliyodhulumu haki yake, baada ya hapo Allah atawaambia kunu turaba, kuweni mchanga. Na wao watatamani ndio wamedhulumu, lakini watatamani na wao wangekuwa wanyama wakaambiwa wawe mchanga. Ya laitani kuntu turaba, laiti yangu mimi ningekuwa mchanga. Siku ya Kiyama Allah ashasema alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm inna Allaha sari'ul hisab. Leo kila nafsi italipwa kwa yale yaliyochuma. Nafsi sawa ni ya chungu chungu, sawa ni ya mende, sawa ni ya kunguni, sawa ni ya nyoka, nafsi yoyote Allah tabaraka wa taala lazima atailipa siku ya Kiyama, haidhulumiwi chochote. Hakika Allah ni mwingi, ni mwepesi wa kuhesabu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ikiwa uko na uwezo, na ikiwa uwezo wako ndo unakulaghai uwadhulumu waja wa Allah, basi fikiria uwezo wa Allah ni kiasi gani kabla ya wewe kutumia uwezo wako kuwadhulumu watu. Fikiria uwezo wa Allah, hao watu utakaowadhulumu watashtaki kwa Allah, na Allah atatumia uwezo wake kuweza kukupatia lile unaostahiki. Unalala ikiwa huna wasiwasi, na aliyodhulumiwa yeye yuwakesha akikuombea wewe, na Allah tabaraka wa taala halali yuwasikia maombi yote anayoombwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, ikiwa wewe umemdhulumu yoyote kuanzia leo na hivi sasa uko duniani, kimbilia kujitakasa kwa yule uliyomdhulumu. Ikiwa wewe ammi umewadhulumu watoto wa ndugu yako baada ya ndugu yako kufariki na ukawapokonya haki zao kwa kuwa wao ni madhaifu, hawawezi kufanya chochote, kimbilia sasa hivi uwarudishie haki zao na uwaombe msamaha. Kuna siku Allah tabaraka wa taala atakuwa mtetezi wao. Leo mtu akiamua ya kuwa umenidhulumu nitakusomea Albadiri, subhana malik al-Quddus, atakimbia haraka kuomba msamaha na kurudisha kitu alichokidhulumu. Lakini mtu akiamua umenidhulumu nitakuombea Mungu, atakwambia omba mara zote, mimi sijali. Yani Mungu amechukuliwa ni mtu simple sana. Yani mtu ukimwambia umenidhulumu nitaenda kukushtaki, kidogo yaweza babaika. Lakini umenidhulumu nitakuombea Mungu, hata ana wasiwasi kesho atakuja kukudhulumu tena, atakwambia vipi wewe Mungu umemwomba bado hajakusikia, hebu muombe tena, manake labda ni kiziwi. Yani subhana malik al-Quddus, huyo Mungu tutasema Allahu Akbar kila wakati. Wewe ukiambua kwamba mimi umenidhulumu nitamshtakia yeye, hata una wasiwasi, unamuona ni kitu kidogo sana, duni kabisa, kisha wasema Allahu Akbar. Allahu Akbar maana yake ni nini? Wakati huyo unaoshtakiwa wewe hata unamchukulia simple, humchukulii kwamba ni akbar na ni adham. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ameingia katika soko ya Baghdad. Ameingia katika soko ya Baghdad, anasema Hasan al-Basri, dakhaltu suqan fi Baghdad fasami'tu rajulan yad'u. Nimeingia sokoni Baghdad nikasikia mtu anaomba. Anaomba dua gani? Yasema ya wailahu minan nar, Ole wangu na moto unaoningoja, ole wangu na moto unaoningoja. Yomba dua hiyo tu, ole wangu na moto unaoningoja. Fanadhartuhu fa idha birajulin maqtu'u alyadaini warrijlaini a'ma albasaru, nikimwangalia nikamwona ni mtu ambao kwamba mikono yake miwili imekatwa, miguu yake miwili imekatwa, na yeye ni kipofu, haoni macho yote mawili, haoni. Amekatwa miguu miwili na mikono miwili na ni kipofu. Yosema ya wailahu minan nar, ole wangu na moto unaningoja mimi. Fakultu ma hadha dua, nikamuuliza ni dua gani hii unaomba wewe? Ni nani amekuambia utaingia motoni? Dua gani mbaya unaoiomba? Akasema mimi wakati wa fitna ya kuuawa Uthman ibn Affan, mimi ni miongoni mwa waliobeba upanga, nilikuwa na mikono miwili na miguu miwili na macho yangu kwenda kumuua Uthman ibn Affan dhulman wa udwana. Nimeinusha upanga nataka nimmalizie, nimkate. Mke wake akainusha mkono kumpinga mume wake asiuawe, nikakata vidole vya mke wake, mke wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, mtu ambao kwamba Mtume alimwambia ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Zilipokatika vile vidole vyake, mke wa Uthman akaomba Mungu na kusema ya kuwa ewe Mola wangu, usimfishe mpaka umfanye kipofu, usimfishe mpaka umjalie mikono yake miwili ikatike na miguu yake miwili ikatike, kisha muingize motoni. Asema yote alioniombea nishayapata duniani, sasa nangojea dua ya mwisho nao ni kuingizwa motoni. Ndo anabakia akikariri ya wailahu minan nar. Uthman ibn Affan amekufa kitambo, mke wake amekufa kitambo katika hiyo fitna. Lakini angalieni faida hii, yule anayedhulumiwa hata akifa, maadamu dua ashakuombea, pamoja na kuwa ameshatangulia kaburini, dua yake itakusibu hapa duniani hata kama yeye ameshakufa. Wewe huo utakavyoua, wewe dhulumu utakavyodhulumu, ukidhania ya kuwa wale uliowadhulumu washaondoka, basi fahamu ya kuwa dua yao iko pale pale, bado haija expire, na Allah yule ulioshtakiwa kwake bado yuko hai na amekuwekea muda wa kuweza kuichukua hiyo haki yao kwako. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Msidhanie kuwa Allah ameghafilika kwa yale wanaofanya madhalimu, lakini yuwachelewesha hadi siku ile watakodoa macho kwa kujuta kwa yale yanayowangoja. Wallahi hakuna yoyote anayedhulumu isipokuwa atateseka kabla ya kufa. Hakuna yoyote. Chunguzeni, angalieni mtu yoyote aliyeteseka. Wengine utapata mwaka mzima mtu hayuko akhirani, hayuko duniani, yujiharia hapo hapo, yafanya kila kitu hapo hapo, ni bilionea, lakini pesa zako hainunui afya ambayo kwamba leo uko nayo, waitumia afya hiyo kuwadhulumu wale wanyonge. La, haisaidii, utabakia ukiteseka. Ama wallahi inna adh-dhulma shu'mun wala zala al-musii'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyan yawm ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum sata'lamu fi al-hisabi idha iltaqayna ghadan 'inda al-maliki man al-ghashum. Waislam, namaliza na maneno haya ya masahaba na maulama. Anasema Muawiya radhiyallahu anhu, sikia maneno mazuri haya ya Muawiya. Anasema inni la astahi an adhlima man la yajidu alayya nasiran illa Allah. Mimi Muawiya naona haya kumdhulumu mtu ambaye kwamba hapati mtetezi, yani mtetezi wake hawi isipokuwa ni Allah. Naona haya kumdhulumu mtu ambaye kwamba hana mtetezi zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Afadhali ingekuwa yatetewa na binadamu mwenzake, kidogo ningepata ujasiri wa kumdhulumu, lakini mtu ambaye kwamba mtetezi wake ni Allah peke yake, naona haya kumdhulumu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah taala alikuwa ni president, ni rais, ni khalifa. Mmoja katika viongozi wake na maumara wake akamwandikia kitabu, akamwambia yastadhinuhu fi tahsini madinatihi, Anamwomba ruhusa atengeze ngome ya kuhifadhi mji wake, ngome ya kuhifadhi mji wake ili maadui wasiingie wakavamia. Atakutengeza ngome, yomwomba ruhusa President. Umar bin Abdul Aziz akamwandikia huyu amiri ama huyu kiongozi, akamwambia hasinha bil adli wanaqi turuqaha min adh-dhulmi. Wewe ukitaka kuiwekea hifadhi mji wako, si kujenga ngome. Hifadhi mji wako kwa uadilifu utakaowafanyia watu, na tahirisha na safisha barabara za mji wako na dhulma, kusipatikane dhulma. Na hifadhi mji wako kwa uadilifu. Waangalia wewe maskini, ukipanda matatu utalipia 50 yako, upewe kiti peke yako, kiti peke yako, na ukibanana na mtu alalamika. Lakini mtu na pesa zake na magari yake, gari ni lake, lakini ataingia na bodyguard wawili huku, bodyguard wawili huku, na siti za nyuma ni siti ya watu watatu, lakini mtu anbanwa ndani, utasema ni slesi ilivyobanika katika ule mfuko wa mkate, na magari yake yote hana raha. Ukiingia katika nyumba yake, nyumba ni yake, lakini bawabu mlangoni, ukienda chumbani bawabu, ukienda huku ana uhuru, yani hata mke wake kusema atoke toke hivi hivi ni tabu na mateso. Sheikh, tushukuru Mungu sisi, Allah tabaraka wa taala ametupa amani, hata jaani waweza lala na ukangorota, lakini mwenzako yuko chini ya AC akisikia tu fujo la jani yajua ashavamiwa. Kwa wingi wa dhulma aliyodhulumu watu, ndo watu wafikiria na wao kumdhulumu yeye. Mwisho kabisa, anasema Shuraih al-Qadhi yaqulu sayalamu adh-dhalimuna haqqa man intaqasu inna adh-dhalima la yantadhiru al-iqaba wal-madhlumu yantadhiru an-nasra wath-thawaba. Shuraih al-Qadhi anasema watajua wale wenye kudhulumu haki ya kina nani wamewapokonya, yani watajua kwa majuto kwa nini tumewapokonya hawa haki zao. Hakika mwenye kudhulumu anangojea adhabu na punishment kwa Allah, na aliyedhulumiwa anangojea nusra na thawabu atakaopewa na Allah tabaraka wa taala. Leo hapa duniani waweza rekebisha yote maovu uliyoyafanya ukawa ni mwenye kutakasika, lakini siku ya kiyama utatamani urekebishe yote uliyoyafanya kwa kupeana mali yako yote, lakini ni siku pekee la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم اعف عنا يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.